Na imani pia kwako ni furaha, lakini kwako pia ni neema ya kufika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunachomshukuru Mungu kwamba kadri tunavyozidi kwenda anazidi kutupatia vitu vipya. Somo ambalo tumepewa siku ya leo linatoka katika kitabu cha Yoeli, kitabu cha nabii Yoeli, ule mlango wa 2 mstari wa 12 hadi wa 14. Mtumishi, niombe unisaidie Yoeli siku kwenye hiyo nani hapo. Tumie kwenye box kubwa juu ya kinanda hapo ile wireless. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 12 hadi ule wa 14. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Amen. LakiniHataSasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wetu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumepewa kutafakari ujumbe unaosema tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote. Lakini sote tunafahamu kwamba leo ni siku ya Jumatano ambayo tunaifahamu kama Jumatano ya Majivu, ambayo ndiyo siku ya kwanza ya kipindi cha Kwaresma. Kwaresma ni kipindi cha siku 40 ambacho tunaadhimisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kuelekea msalabani, kuangikwa, lakini siku ya tatu kufufuka. Na nilipokuwa nafuatilia mara ya kwanza nikatamani labda nichimbue sana kuhusu neno Kwaresma, lakini niliishia tu, niliona Mungu ananiambia nisihangaike sana kudili sana na maana ya Kwaresma, kwa sababu msisitizo sio Kwaresma, ila msisitizo ni kile kinachotakiwa kufanyika msimu wa Kwaresma. Bwana Yesu asifiwe. Msisitizo ndio huo, kwa sababu hii Kwaresma iko tu, iko tu. Na ndio maana wengine wanaweza wakawa wanashangaa Kwaresma ipo, inarudia tena mwakani, inarudia tena mwakani. Ukiona hivyo jua kwamba msisitizo sio Kwaresma, kwa sababu ni kitu kipo tu. Ila msisitizo ni kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye huo msimu wa Kwaresma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Jumatano Majivu ndio siku ya kwanza, kwa sababu ukihesabu kutoka leo mpaka siku ya Pasaka, ukihesabia zile siku 6 za wiki ukiacha Jumapili, ni jumla ya siku 40. Kwa hiyo tuna siku 40 mpaka siku ya Pasaka, lakini acha hizi za Jumapili. Kwa hiyo ukijumlisha kutoka leo mpaka siku ya Pasaka tutakuwa na siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Shida mimi ni mwalimu, kwa hiyo nikaona nimsumbue mtumishi hapa anipatie hii, kwa sababu nitakuwa natembea tembea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Jumatano ya Majivu ni siku ya kwanza kama nilivyosema, na inatukumbusha jinsi ambavyo yale mambo ambayo tunatakiwa kufanya. Sasa kwenye huu mstari ambao tumeusoma anasema, LakiniHataSasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nirudieni kwa mioyo yenu yote. Alafu anaendeleza namna ya kumrudia yeye sasa. Anasema kwa kufunga, kwa kulia. Hii kwa kufunga tutarudi baadaye. Anasema kwa kulia na kwa kuomboleza. Sasa angalia mstari wa 13 anasemaje? Anasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu kwa mujibu wa maandiko yaliyokuwepo wakati wa Agano la Kale, namna ambavyo watu walikuwa wakitubu, walikuwa wanaamua wakiona mtu amefanya dhambi au yeye mwenyewe akiona amefanya dhambi, cha kwanza anavua nguo zake, anavaa magunia. Hicho cha kwanza. Akishavaa magunia, anajipaka majivu au analala kwenye majivu. Au imeshindikana kabisa, anahama ule mji, anaenda sehemu nyingine kukaa huko.
Mpaka baada ya muda fulani, kama ni siku 5 au siku 7 au siku ngapi, ndipo anarudi. Wakati mwingine anaweza akaishia huko huko. Kwa hiyo kulikuwa kuna mfumo fulani ambao ulikuwa unafanyika wa namna ya kutubu. Na hapa amesema walikuwa wanalalua mavazi yao. Ukiangalia kina wafalme wengi ambao walikuwa wakiona wamemkosea Mungu, wanalalua mavazi yao, wanatubu, wanaomba, wanaomboleza, wanajipaka majivu na kufanya mambo yanayofanana na hayo. Lakini hapa Nabii Yoeli anatukumbusha, anasema larueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Kwa nini? Kwa sababu tunapotakiwa msimu tulionao sio msimu wa Agano la Kale tena, ni msimu wa Agano Jipya. Kwa hiyo yote kuanzia toba, namna ya kufunga, namna ya kuenenda katika msimu wa Kwaresma, lazima tuuendee kwa msingi wa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ukumbuke wenzetu wanapotubu ilikuwa anajionyesha. Ndio maana Yesu wakati fulani akasema unapofunga hiyo siku ukiwezekana paka mafuta, pendeza, furahi, watu wasijue kama unafanyaje, unafunga. Kwa nini? Haipo kwa ajili ya kujionyesha kwa watu. Ukumbuke ili Agano Jipya ni agano la rohoni zaidi, sio la mwilini. Kwa hiyo yale tunayofanya kwa jinsi ya mwili yanaweza yasiwe na maana kwenye roho, ila yale ya rohoni zaidi, nia yako iamue. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa hivi hatuwezi kuja kukwambia leo funga, leo kesho usifunge. Nia yako inasemaje? Leo fanya hiki, tubu au fanyaje? Nia yako. Yaani hauwezi kusukumwa na mazingira ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ndivyo, kuna faida za kumrudia Mungu. Sisi kama watumishi tutakwambia tu faida zilizopo, ila haiji kutokea mtu akakulazimisha kumrudia Mungu. Ndio Agano Jipya lilivyo. Agano la Kale, ukizaliwa familia ya Wakristo utakuwa Mkristo hata kama hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Kale, kama umezaliwa familia ya kichawi utaishi hivyo hata kama hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida za kumrudia Mungu. Faida ya kwanza hapa anasema Bwana atakurudi. Bwana atakurudi. Ile Yohana, ile Yoeli ambayo tumesoma mstari wa Yoeli 2 mstari ule wa 14 anasema nani ajuae ya kwamba Bwana hatarudi na kugeuka? Kuna viwili hapo. Cha kwanza kurudi, cha pili kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Nashuka kidogo. Cha kwanza kukurudi, cha pili kugeuka. Unapotubu, Biblia inasema Mungu anakurudia. Huwa anawarudia wale anaowapenda. Na ukumbuke kwa jinsi hii Mungu alipenda nini? Kwa hiyo ulimwengu mzima yeye Mungu anaupenda. Sasa ukiamua wewe kurudi kwake, na yeye anakurudi. Alafu Biblia inasema anageuka. Unajua tofauti yake? Kuna ile ya kukurudi, nichukulie mfano. Mtumishi ameniita, si ndio? Alafu nimemrudi, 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 nimemrudi nikafika mpaka hapa. Si ameniita? Anapotaka kuniambia mimi nikawa nimegeukia hivi. Tuko pamoja? Nikiwa nimegeukia hivi, yeye ndo ananiambia natakiwa nimsikilize, lakini nimegeukia huku. Mantiki yake ni kweli nasikiliza, lakini sizingatia anachoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikurudi, unapotubu, Mungu akikurudi, maana sio kwamba tu anakurudia anakusogelea, anakugeukia. Ili unapomweleza, umweleze yeye anakutazama kwa huruma. Biblia inasema jicho la Mungu linakutazama kwa huruma, na unapoongea naye, unaongea naye kwa ujasiri kwa sababu anakutazama, anakutazama kama mwanangu na wewe kama mtoto umerudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tu anakurudi ili tu ajifurahishe, anakurudi, anaanza kukuzingatia, anaanza kukusikiliza. Ndio maana unaporudi kwake unakuwa na thamani kubwa sana, maisha yako yanapanda nafasi. Ndio maana Yesu akasema, Mtume Paulo akasema, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Hujajua maana yake. Kufanyika mtoto wa Mungu maana yake wewe ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni sehemu ya ufalme wa Mungu, maana yake kama Mungu ni mfalme na Yesu ni mtoto wa Mungu, na sisi tumeunganishwa kwenye sehemu ya ule wana wa Mungu, kwenye ile listi ya wana wa Mungu, maana yake na sisi tumekaa ile nafasi. Sasa unajua mwana wa Mungu au mtoto wa mfalme anaitwaje? Kama mfalme anaitwa king, mfalme kwa Kiingereza king. Mtoto wa kwake kama ni wa kiume anaitwa prince, kama mtoto wa kike anaitwa princess.
Sasa nikwambie tu, nisiende huko sana kwa sababu ni lugha tu. Nisiende huko sana. Unafahamu heshima ambayo mtoto wa mfalme anakuwa nayo? Unapomrudia Mungu, unakuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. Unakuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo yale majina unakuwa nayo. Kwa hiyo kila mahali utakapokuwa unatembea, unakuwa una heshima ya Mungu ndani yako. Kila mahali unapokuwa unatembea, unakuwa na ile heshima ya Mungu ndani yako. Ajichanganye mtoto wa rais atembee hata barabarani tu, utaona ile heshima yake wanayompa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuonyesha nini? Nataka kuonyesha thamani ya wewe unapoamua kurudi kwa Mungu. Unapoamua kurudi kwa moyo wako wote kwamba namrejea Mungu. Mungu ninakurejea. Unapomrejea na yeye anakurejea. Biblia inasema nimekaa mlangoni nabisha nini? Hodi. Nikishabisha hodi ukinifungulia naingia. Alafu angalia anachokisema kingine. Anasema ninaingia kwako, sio mimi tu, naingia na Baba, sio mimi tu, naingia na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu hautaki anakaa ndani yako. Kufanya nini? Anasema nitakaa nile pamoja na wewe. Haleluya. Hujajua. Anaposema nitakaa nile pamoja na wewe, maana yake huwezi kukaa njaa. Ukikaa njaa, Yesu akashinda njaa. Tangu lini Yesu akashinda njaa? Kama unabisha kwamba Yesu hawezi kushinda njaa, nenda nyikani kwa wanafunzi. Wakati wamekaa nyikani, wanafunzi wanaona njaa. Of course Yesu ni binadamu. Kwa hiyo hata yeye wakati anaona njaa kama watu wengine tu, wakati ule. Akamwambia wapatieni nyinyi chakula. Wakasema hayo mikate michache tu na visamaki. Yesu akasema hapana, lazima tule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama una kichache, ukiwa na Yesu lazima ule. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Yesu kuna vitu vinaongezeka kwa sababu upo naye yeye ambaye anaweza akaviongeza. Ningekwambia kwa Kiingereza ningesema anavifanyia double, yaani anavimultiply, vinaongezeka mara mia mara mia mara mia. Angalia vile kile kiasi cha chakula ambacho kilikuwepo kilivyoongezeka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yeye yupo. Hawezi kukubali afanye huduma wewe, afanye huduma wewe akashinda njaa na nyinyi watumishi wake mkashinda njaa. Ah, hiyo haiwezi kutokea. Kumbuka Yesu yupo ndani yako, na kama yupo ndani yako lazima hakikishe baraka zinakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Fuatilia hapo kwenye kitabu cha Yoeli. Anasema pamoja na kukurudi, lakini ataachilia baraka ije kwetu. Ngoja nikusomee kitabu cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli, angalia vizuri pale, kwa sababu wengi wakitazama jinsi ya kutubu na kuomba rehema kwa Mungu wao wanadhani tu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kuna maisha ya hapa. Angalia ule mstari wa 14 anachoeleza. Anasema hivi. Hili ni swali nabii anaendelea kueleza. Anasema nani ajuaye ya kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoturudi sisi, sio tu kwamba anarudi akiwa mikono mitupu. Ukumbuke anaporejea kwako, anarejea kama baba. Kumbuka kama anarejea kama baba, kumbuka kama mtoto una sehemu ya urithi wako kwa baba. Wengine hawajasikia. Nasema hivi, Mungu anapokurejea wewe, anarejesha nafasi ya yeye kama Mungu kwako, lakini pia anarejesha nafasi yake ya yeye kama baba kwako. Na wewe ile nafasi uliyoipoteza, kumbuka dhambi ilitupoteza. Kwa hiyo kwa dhambi ile nafasi uliipoteza, umerudi sasa, umekuwa na ile nafasi ya wewe kuitwa mtoto wa Mungu. Tuko pamoja? Na kama umerudi umekuwa mtoto wa Mungu, kwa hiyo mahusiano ya kwako wewe na Mungu yamekuwa baba na mwana. Nijaribu tena. Sala ya Bwana tuiseme wote. 1 2 3. Hapo hapo. Kwa nini Yesu hakusema Mungu wetu uliye mbinguni, akasema Baba yetu uliye mbinguni? Kuna tofauti ya kuwa na mahusiano ya wewe na Mungu kama Mungu, lakini kuna zaidi ya kuwa na mahusiano ya wewe na Mungu kama Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema Baba yetu uliye mbinguni. Hakusema Mungu wetu, kwa sababu hiyo Mungu wenyewe zipo Mungu nyingi nyingi hapo katikati. Akataka tuwe na utambulisho maalum wa kumuita Mungu kama Baba, kwa sababu tunapo Paulo aliandika akasema tunamsogelea yeye, ndani yake tunalia Baba. Ni kama vile kudeka. Yaani unakaa Ndio maana ni rahisi sana kwa waombaji kumwombea mtu kama wameshamwombea toba kwanza, hata kama amefungwa na kitu chochote kile. Nyinyi ingieni kuombea toba kwanza, muombeeni rehema, muombeeni toba kwa Mungu. Mungu tu akishampokea, uwe na uhakika atakuwa anaingia pale ndani, anaweza kumpokea na kumkomboa. Haleluya, haleluya. Unaporejesha uhusiano wako wa wewe na Mungu kama baba, kumbuka hivi, Biblia inasema mrithi awapo mtoto. Kumbuka, nyumba na mali ni nini? Ni urithi mtu anayotoka anapata kwa nani? Kwa Mungu, kwa baba, si ndio? Na wewe umerejesha uhusiano wa wewe na Mungu kama baba. Maana yake nini? Kuna vitu ambavyo ulikuwa umevipoteza kabla vinaanza kurejeshwa taratibu. Kuna vitu ambavyo ulikuwa umevipoteza kabla, lakini kwa njia ya uhusiano wa wewe na Mungu kama baba vinaanza kurejea. Hata kama kuna mali zako zilipotea wakati ukiwa nje na mfumo wa wewe na baba, ukisharejea tu vitu vyako vyote vinarejea. Kumbuka mwana mpotevu alikuwa ameondoka, ndio, ameteseka kule, ndio. Inawezekana na wewe unapitia mazingira kama mwana mpotevu, lakini Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake. Maanake na wewe ukiamua kuzingatia moyoni mwako ukasema nitarudi kwa baba, nikisharudi huko yeye atanipokea. Biblia inasema Mungu yule baba akamwona kwa mbali, akamkimbilia, akamkumbatia, akaja akamvalisha vazi jipya. Ndio maana Biblia inasema wale ambao wataingia hata kwenye ule urithi wa ufalme wa mbinguni watakuwa wamevalisha mavazi meupe. Kwa nini? Kwa sababu unaporudi kwa Mungu unakuwa na vazi jingine, unakuwa na mamlaka nyingine. Haujajua mamlaka inawekwa kwenye mavazi. Haleluya. Labda nidokeze hii, hata kama sikuwa nafundisha eneo la ndoto awe maeneo mengine. Ukiona vazi lako kama ni ndoto au hata kawaida, aidha limeibiwa au limechanwa au namna yote, jua mamlaka kwenye hilo eneo imeshuka au imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa nafundisha hilo, lakini nimeona nidokeza hilo kwa sababu vazi linamaanisha mamlaka. Ndio maana unaporejea kwa Mungu unapewa vazi jipya, unakuwa una utambulisho mpya. Na ndio maana mimi hapa leo nikivaa hili vazi, hata kama umenizidi umri, nitasema tusimame, wote mtasimama, si ndio? Nikisema tukae, wote mtafanyaje? Hii ni vazi ndio linanipa hiyo mamlaka. Nikivua tu hapa nitafute mlango wa kutokea. Haleluya. Faida nyingine, nuru yako inapambazuka sambamba na afya yako. Twende kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya na tuna kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 58. Tutasoma, tutaanzia ule mstari kwanza wa 8. Tutaanzia mstari wa 8. Twende na wa 10, alafu baadaye tutarudi tena. Tutasoma mstari wa 8 na wa 9, alafu tutarudi kule nyuma. Soma pamoja nayo. Biblia inasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Mstari wa 9, ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Unaona huko kudeka eh? Yaani wewe unalia alafu Mungu anasema mimi hapa. Haleluya. Mungu wetu ni mzuri sana. Kama Mungu anasema yeye tunapolia yeye anasema mimi hapa. Ni kama vile yupo kwa ajili ya kutufuta machozi. Ni kama yupo kwa ajili ya kututia moyo. Tunapopitia magumu, yeye yupo kwa ajili ya kutusaidia. Biblia inasema tunaweza tukakikaribia kiti chake cha rehema. Kumbuka, cha rehema sio kiti cha vitu vingine, ni cha rehema. Kumbuka rehema maana yake kutubu. Ndio maana huwa tunaimba Bwana uturehemu. Maana yake tunaomba rehema kwake. Kama tunaomba rehema kwake, anasema tunapokikaribia hicho kiti cha rehema, tunasogea ili tupate mahitaji yetu. Na hitaji mojawapo hapa anazungumzia juu ya nuru yetu, anazungumzia juu ya afya yetu. Anasema afya yako itatokea mara. Maana ilikuwa kama kuna mahali fulani imefichwa, lakini wakati huo inatokea mara, inatokea kama kwa ghafla hivi. Ndio maana unakuta mtu yeye kumrudia tu Mungu, kuna vitu fulani vinaongezeka kwenye maisha yake.
Haleluya. Angalia sasa hizi anazozieleza hapa, ule mstari wa 9 na wa 10, wa 8 na wa 9, anaeleza faida za kumrudia Mungu. Lakini kuna namna ambayo unaweza ukamrudia Mungu pamoja na zingine ambazo nimekueleza, lakini kuna namna ambayo unaweza ukamrudia Mungu. Tuanzie sasa ule mstari wa 6 ambacho ndio kiini pengine cha hichi kipindi chote cha msimu huu wa Kwaresma. Kwa sababu ni msimu ndio, lakini nilikwambia pale mwanzoni nikasema msisitizo sio Kwaresma, kwa sababu Kwaresma iko tu. Iko tu, hata mwakani utaikuta kama ukipata neema ya kuishi, lakini nakuombea neema ufike. Utaikuta. Lakini msisitizo ni kile kinachotakiwa kufanyika. Tena sio kwa ajili ya msimu wa Kwaresma peke yake, ni kwa uendelevu wake. Usiishie tu Kwaresma. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuanzie ule mstari wa 6 alafu utanielewa kwa nini nazungumza hivi. Mstari wa 6, Isaya 58 mstari wa 6. Isaya 58 mstari wa 6. Vitu vya kufanya kwenye huu msimu wa Kwaresma. Ungeweza kama unaandika unaweza kusema hivyo. Vitu vya kufanya huu msimu wa Kwaresma. Angalia mstari wa 6 anasema, Isaya 58 mstari wa 6 anasema hivi: Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Mungu anauliza. Huyu nabii Isaya anatabiri yale ambayo Mungu anauliza. Swali lake la kwanza la msingi anasema, saumu niliyoichagua mimi sio ya namna hii. Ni msimu ambao pengine walimu wengi au wahubiri wengi watasisitiza juu ya kufunga. Lakini muhimu, elewa hili swali Mungu anauliza. Anasema saumu niliyoichagua mimi sio ya namna hii. Kwa hiyo kwa kifupi, kama unataka kufunga, muulize Mungu, saumu anayoitaka nifunge fungeje? Labda nimetumia lugha ya kimtani zaidi. Ninapotaka kufunga nifunge kwa namna gani? Je, nifunge nini? Je, kwa muda gani? Je, kwa nini nifunge? Hayo maswali lazima uyajibu. Bwana Yesu asifiwe. Labda niongeze kitu hapo. Kwenye kufunga kuna vitu vitatu vya kufunga, ama vyote ama kimojawapo au viwili. Kwa jinsi tulivyoumbwa, tumeumbwa roho, mwili, alafu kwa kuna nafsi ambayo inatuunganisha sisi. Tuko pamoja? Tupo kwa ngazi tatu: roho, mwili na nafsi. Haleluya. Hivyo ni vitatu ambavyo unaweza ukavifunga, au vyote viwili, au vyote vitatu, au kimojawapo, au viwili tu peke yake. Kufunga mwili ndio mnakujua sana. Unaacha kula nini? Simtaji hicho chakula basi. Nini? Mnaacha kula nini? Eti chakula gani unapenda? Huo ugali, sijui vitu vyakula gani? Unaacha kula hivi. Tuko pamoja? Maanake unaushindisha mwili njaa. Sawa? Ila unakuwa una sababu ya kuushindisha. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, nafsi. Nafsi ningekuwa na kufundisha kwa undani, ningesema ni kama daraja. Hili ni bonde, afu hii ni barabara inapita inaelekea huko. Kwa hiyo nafsi inakaa kufunika hapa. Kwa hiyo tungechukulia hii inayokaa hapa ndio ilikuwa daraja. Ndio nafsi sasa. Kwa sababu huku kuna mwili, huku kuna nini? Roho. Tuko pamoja mpaka hapo. Sasa nafsi ndio inayotafsiri mambo ya mwilini, inayotafsiri kwenda rohoni, na mambo ya rohoni inayotafsiri nafsi kwenda mwilini. Tuko pamoja tena? Sasa nafsi ikikaa hapa, nafsi huwa inakula kwa namna mbili, kwa kuona na kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo nafsi ikitaka kutenda kwa kiroho zaidi lazima isikie. Sasa inachokifanya ikikaa hapa, roho si imesikia, kwa sababu roho ndio inabeba imani. Kwa hiyo nafsi imeelewa au imekula kwa kusikia, inavileta huko kwenye mwili. Sasa mwili ukisikia tu hauamini. Kwa hiyo unatengeneza mazingira hicho kitu kuonekana. Ndio maana Biblia inasema kwa mwili tunaenda kwa kuona, lakini kwa nafsi, kwa imani hatuendi kwa kuona. Labda ni lugha ngumu kidogo. Nafsi ni daraja. Kwa hiyo huwezi kwenda ng'ambo ya pili ambapo kuna roho kama nafsi imekaa vibaya. Ndio maana Daudi anaandika anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama ndani yangu?
Amekata tamaa kiasi ambacho unaona amepata shida. Kukata tamaa maana yake nafsi imeinama. Aidha mambo ya rohoni hayaji mwilini. Kwa hiyo imeinamiaje unajua? Imekaa hivi. Kwa hiyo roho ipo huku chini, mwili upo huku juu. Kwa hiyo mambo ya rohoni yanapata shida sana kupandisha huku juu. Na kama kwa upande mwingine inaweza ikawa inama hivi. Kwa hiyo mambo ya rohoni yanakuwa juu, mambo ya mwilini yanakuwa chini. Lakini ni bora hivyo kwa sababu yakianzia ya rohoni yakateremka huko inakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafsi inakuwa kwa kuona na kwa kusikia. Kwa hiyo tunaposema ufunge nafsi, hiyo siku unakuta Mungu anakuongoza kufunga nafsi. Aidha anakuambia usione kitu fulani au usisikie kitu fulani. Ndio maana mtu ukiamua Mungu akusemesha kufunga, sio mara zote atakusemesha kusikiliza nyimbo fulani, hata kama ni wimbo wa dini kiasi gani. Labda hujanielewa. Mungu anapokuambia ufunge nafsi, anachotaka umsikilize yeye tu. Ndio maana anaweza kukuongoza kusoma maandiko tu peke yake. Au siku nyingine kwa wale wanaoweza kuandika, Mungu anaweza kukuambia siku hiyo kaa uandike tu, usisikilize huyu anasemaje, usisikilize huyu. Ndio maana kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukuambia funga, alafu kaa tu mazingira fulani, usione ili usioneone. Wengine hata kama unapenda sana sijui movie, sijui vitu gani vya kuangalia kwenye television, siku hiyo Mungu anakuzuia kuangalia hivyo ili ukae kwa umakini uendelee kumsikiliza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kufunga nafsi. Tuko pamoja. Cha tatu ni kufunga roho. Ningekuwa na muda nitakuonyesha hata hiyo mistari. Kufunga roho. Ngoja tusome kidogo. Kufunga roho nimekuonyesha juu ya mwili, nimekuonyesha juu ya nafsi. Hebu angalia Zaburi. Zaburi, nataka nikuonyeshe kitabu cha Zaburi hapa. Angalia Zaburi ya 69 mstari wa 10. Zaburi ya 69 mstari wa 10. Zaburi 69 mstari wa 10. Zaburi 69 mstari wa 10. Zaburi 69 mstari wa ngapi? Wa 10. Angalia anayeandika anasema hivi: nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufanyaje? Anasema nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga. Maana yake huyu yeye alifunga roho yake. Sasa kufunga roho, roho ina ubinafsi. Roho inapenda kujiongoza yenyewe. Ndio maana mtu anasema, unamwelezea bwana tufanye hivi, ah bwana hii tunafanyaga hivi. Tufanye hivi, ah mimi nimezoea hivi. Roho ina mazoea, roho. Roho ina mazoea, roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho inapenda kujiongoza yenyewe. Sasa kuna wakati ambao Mungu anaweza akakuonyesha au akakuongoza kufunga vitu vyote vitatu. Nikuonyeshe labda na nafsi itakusaidia ukiendelea kusoma. Zaburi ya 35 mstari wa 13. Zaburi 35 mstari wa 3, unapofunga nafsi pale nilipokuwa naeleza juu ya nafsi. Zaburi ya 35 mstari wa 13. Tuona kitu anachoeleza hapo. Zaburi ya 35 mstari wa 13. Utaona anaeleza tu, anasema Zaburi 35 mstari wa 13. Anasema, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga. Nalijitesa nafsi yangu kwa kufanyaje? Kwa hiyo unaweza ukafunga kimojawapo au viwili au vyote vitatu kulingana na maelekezo ambayo Mungu atakupatia. Ndio ukumbuke ile swali ambalo Mungu anauliza kwenye Isaya 58, anasema saumu niliyoichagua mimi sio ya namna hii. Kwa hiyo kuna aina fulani ya mifungo anaweza akakuamulia. Kumbuka kwa mfano kina Danieli, Meshaki, Shadraka na Abednego. Mungu aliwaambia wafunge miaka 3. Sasa ingekuwa leo Mungu anakuambia funga miaka 3, si tungekuona umeshakufa. Unajua walifungaje? Walikataa kula chakula kitamu miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Kile chakula kilikuwa kimeletwa na mfalme. Kumbuka hilo. Kwa Kwa hiyo ile ilikuwa ni aina yao ya kufunga, na walikuwa wanakula vyakula vya aina yao tu. Kwa hiyo kuna wakati ambao Mungu anaweza kukuzuia aina fulani tu ya vyakula usile. Yaani unakula lakini aina tu fulani ya vyakula usifanyaje? Usile. Makusudi kabisa. Na vinakuwa vina sababu yake. Ndio maana tunakufundisha general kwa umoja wake, kwa ujumla wake, ili wewe Mungu atakapokuonyesha, atakaposema leo funga roho, usishtuke kwamba sasa mbona leo sijui kuna kupika. Na ukifunga kama Mungu amekuongoza kufunga, huwezi kuona njaa kama ndio umefunga mwili. Huwezi kuona njaa hata siku moja. Kina Esther na ndugu zake walifunga siku 3 bila kula kabisa hiki chakula tunachokizungumzia, siku 3 hawakuona njaa. Yesu alifunga siku 40 hakuona njaa. Lakini usije ukakaa ukakalili ukaiga. Hatuendi kwa kuiga. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajichanganya ukaiga. Hatuendi kwa kuiga. Usiige fulani kwa sababu amefunga, yeye ndo anavyoweza hivyo. Na ndivyo Mungu alivyomwelekeza. Sikiliza maelekezo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako sikiliza maelekezo yako. Maelekezo yako ndio yatakusaidia kujua unakoenda. Kwa sababu pia Mungu anapokupa maelekezo atakupa na mstari. Atakwambia tumia mstari huu kusimamia. Kwa sababu huo ndio utakupa uhuru sasa wa kusimama. Kama Mungu umesema hivi, nimekuja mbele za hivyo. Ukiiga huwezi kupata mstari. Dada mmoja alipoona tumeingia sisi kufunga, akasema na yeye anafunga. Alipoanza kufunga nikamuuliza swali. Nikasema Mungu amekusema. Kwanza nimuuliza una mfungo wa siku ngapi? Akaniambia mpaka Jumamosi. Nikashtuka. Mpaka Jumamosi, leo Jumatano. Mfungo gani huu? Na Mungu akakuonyesha. Nikamuuliza, una hakika Mungu amesema? Eh. Nikasema amekupa mstari? A, O, I. Hana mstari. Kwa nini? Kufunga kuna maelekezo yake. Sasa unajua kilichompata? Baada kama siku 2-3 hivi anaanza kuumwa. Kumbuka, unapofunga, Isaya 58 anasema afya yako na nuru yako itatokea, afya yako itaongezeka. Yaani kwa kifupi, hautaki kufunga alafu ukaendelea kukonda, hautaki kufunga alafu ukawa mnyonge, hautaki kufunga alafu ukawa upo upo tu. Kufunga kwako kunatakiwa kuongeze nuru yako, kufunga kwako kunatakiwa kuongeze afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo watu huwa wanaiga. Nyinyi mmesikia. Si watu wameiga huko nchini Kenya. Kimewapata nini? Wamekufa. Kuiga, kufunga. Oh, fungeni mtamwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine vina, yani tusiwe wachanga, yani ukiweza kusoma maandiko soma sana. Sisi huwa tuna, yani ukiona tumekutana hapa siku ya ibada tunakupa tu msingi ili wewe ukaendelee kuchimba zaidi kwa jifunze hichi kitu kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Turudi tu kwenye saumu ambayo Mungu anaizungumzia hapa. Mstari wa 7. Turudi ule mstari wa 6. Anasema, je, saumu, Isaya 58 mstari wa 6 anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu? Kwa hiyo cha kwanza anazungumza kigezo au sifa ya hiyo saumu au kwa kufunga kwako. Anasema kufungua vifungo vya uovu. Hajazungumzia kuacha kula, ila amesema kufungua vifungo vya uovu, na utashangaa. Cha kwanza ni kutubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kufunga kwako. Angalia ule mstari wa huo huo wa 6, anasema kuzilegeza kamba za nira. Siku nyingine tutafundishana habari za nira. Anasema kuwaacha huru walioonewa, na ya kwamba mvunje kila nira. Mstari wa 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Sio kuwasaidia hao wahitaji? Sio kuwakumbuka hao wajane? Sio kuwakumbuka hao yatima? Sio kuwakumbuka hao wenye shida? Ndio maana makanisa mengine au watu wengine, ukishafika tu huu msimu, hata tena inawezekana sisubiri huu msimu, kwa sababu hata kutoa sadaka kwenye kuna maelekezo, sio lazima yawe ya wote, kwamba lazima ufike msimu wa Kwaresma ndio mfanye. Wengine Mungu akishawaongoza tu ni kuwasaidia wahitaji, kuwasaidia wahitaji. Na hii ni nyenzo muhimu sana kwenye kanisa. Hii ndio huwa inaongeza kanisa watu bila kujua. Wazee wa zamani, nitaka niseme kama mimi lakini sio kama mimi. Mimi sio mzee. Haleluya. Wanajua Waliokuwa wanafahamu injili toka zamani wanafahamu. Injili wakati inaanza ilikuwa ni kama shirika la kutoa misaada hivi. Lakini sasa hivi tuulizane wote, sisi wote hapa Wakristo kwa viongozi, wachungaji kwa washarika. Sasa hivi kanisa linatoa misaada au linapokea misaada? Lakini hawa wazee ukiwauliza, kanisa zamani lilikuwa linatoa misaada. Kanisa ndio lilikuwa linaweza likajenga shule, alafu likawaambia wanafunzi waende kusoma bure na linawasomesha mpaka ngazi hizo za juu. Sasa hivi kanisa ndio lilikuwa linaandaa utaratibu. Jumapili hii tunaenda kumuona mjane fulani. Jumapili hii tunaenda kituo fulani cha yatima. Jumapili hii tunawasaidia hawa. Lilikuwa lina uwezo hata wa kujenga nyumba kadhaa waishi tu watu. Lakini sasa hivi kanisa, silisemi vibaya kwa sababu mimi pia ni sehemu ya huu mfumo. Kwa hiyo najizungumzia na mimi pia. Lakini tupo kwa ajili ya kujengana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika kujengana lazima tukumbukane. Hapa anazungumza kuwasaidia wahitaji. Kuna watu ambao wanakosa hata 500 tu ya chumvi. Watu ambao wanakosa hata 1000 tu sijui ya kusaidia kitu gani, wanakosa. Mchungaji hapa wiki iliyopita alizungumza juu ya kuwasaidia watu wengine. Lakini je, tunafanya? Nikupe tu ushuhuda ambao mimi nilikuja kuelewa mantiki ya kwamba kanisa la zamani lilikuwa linaweza likaongeza. Ndio maana hata Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume 2:41 na 42 anasema kanisa lilikuwa linaongezeka siku kwa siku, kila siku linaongezeka. Sasa hivi kanisa linaongezeka kila baada ya muda gani? Kusikia we mara ya mwisho Mkristo amerudi kundini lini? Maanake tupo tu wenyewe. Tulipokuwa kwenye semina ile mliokuwepo mnakumbuka, ukasema sasa hivi kanisa limeacha kuwahubiria watu injili ila linajihubiria lenyewe. Sasa nikwambie, injili mojawapo unaweza ukaifanya ni injili ya kuwasaidia wahitaji. Nikupe huu ushuhuda. Wakati fulani nilikuwa nafanya kazi nje kidogo na maeneo ambapo nakaa, nikawa kila Jumapili ninaporudi nyumbani kwa ajili ya ibada, nikawa nabeba chochote kitu kwa ajili ya kumsaidia mtu. Na ukumbuke hakuwa Mkristo. Tuko pamoja? Alikuwa Muislamu kabisa. Hata mkinihitaji nikutajie jina ningekutajia. Nikawa kila Jumapili yangu asubuhi kabla muda wa ibada haijaanza, naondoka na vitu nampelekea. Nikifika namwombea, nampa, anashukuru, mimi naondoka naenda ibadani. Siku hiyo nyingine nikiwahi labda Jumamosi, kama nimewahi kutoka kazini Jumamosi, naenda nampatia vitu, namwombea, naondoka. Nikiwepo eneo la tukio amekosa maji, namchotea, nampelekea. Kumbuka alikuwa na watoto watatu, lakini haishi na mwenza wake pale. Yaani ni mama ana watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku nilikuwa nafanya hivyo, yaani karibu kila wiki. Kwa hiyo nikipata chumvi, sijui nikipata sabuni, sijui nikipata sukari, nikipata viwili vitatu sawa. Nikipata kimoja hicho hicho. Siku nyingine naweza nikamwachia tena za mahitaji. Na shetani alivyo mbaya, unajua injili kwa vijana ni ngumu sana. Hakuna kazi ngumu kama kijana kuokoka. Nasema namaanisha je? Kwa hiyo shetani alipoona vile akaanza kuibua maneno mtaani. Kwa hiyo siku nyingine anarudi kwa mama yangu, mama ananiambia, mwanangu, pale usio unaenda tena. Hapo ndo utukufu umeongezeka, kila siku namuombea, anazidi kubadilika, anazidi kubadilika, anazidi kuongezeka, haji kanisani lakini. Alafu mama ananiambia usioenda pale. Nikamuuliza mama, kwa nini? Anasema wamefanya moja, wamesema moja. Sasa ukumbuke wamesema. Ndio maana uwe makini na watu wanaosema eti amesema. Ukiona mtu anaanza na eti. Mwangu nyamaza. Eti wamesema hivi na hivi hivyo. Of course alikuwa ni mama mtu mzima, mimi kijana na nini. Lakini moyo wangu unasukuma kumsaidia, kumvusha angalau na yeye akaonekana mtu kati ya watu. Siku moja mimi nikamwambia mama, kama ni Mungu aliyenituma mimi kwenda hapo, ndiye atakayenisimamisha. Lakini kama sio Mungu, oho. Kwa mimi nikaendelea wiki ya kwanza, ya pili. Jumapili asubuhi nimejiimu asubuhi, lengo langu niende nikampatie vile vitu afu niondoke. Nafika wamekaa mkao wamependeza, yeye na watoto wake wawili.
Jamani, mna safari? Tuna safari na wewe. Safari na mimi wapi? Unakoenda huko huko tunaenda pamoja. Unapoenda ibadani tunaenda pamoja. Wakasema leo tunaenda na wewe pamoja. Kumbe walikuwa wanajikusanya, wakapata hata mavazi mazuri, wanapendeza, wameng'aa, wamepaka mafuta, kwa sababu hata siku nyingine wanapelekea mafuta, wameng'aa. Wakasema kilichobaki kwetu kimoja tu, utupatie sadaka, twende pamoja. Unajua nilipofika kanisani nilisemaje? Nikamwambia mwinjilisti, afu mimi baba yangu ni mwinjilisti. Nikamwambia mwinjilisti, naomba uzungumze na mchungaji, ikiwezekana Jumapili ijayo aje, hawa watoto wote tunabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mwenyewe tunarudisha kundini. Mpaka leo anasali. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mimi nimewahi kumwambia ujage kanisani? Kwenye ushuhuda niliokuwa nazungumza, kuna sehemu umesikia nimesema nilikuwa namwambia ajage na kanisani? Kuna vitu vingine hutamwambia kwamba ujege kanisani. Kuna vingine anataka tu aone ule uzuri wa huko uliko. Akishaona uzuri wa huko uliko, huwa na hakika atavutwa tu. Kumbuka nilichotaka kusema hapa. Kwa nini wataka kungoja? Ondoka upesi ndugu, Mwokozi apenda kukupa pumziko na raha yake. E, mbona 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 mbona. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Kwenye huu wimbo, beti la pili linasema huvuti moyoni e ndugu, na moyo wenye nini? Milango ya mbingu iwazi. Bwana Yesu asifiwe. Hatutubu kwa ajili ya kwenda mbinguni peke yake. Yaani ukifuatilia kwenye maandiko, yaani dhambi ilitupotezea vitu vingi sana. Vitu vingi. Na ukikaa kwa mkao wa kusema mimi natubu kwa ajili ya kwenda mbinguni, utakula hasara wewe. Utakula hasara wewe. Wakati Yesu anawaambia wale wanafunzi akasema, sio kama mnanifuata bure bure, kuna mara mia za hapa. Usisahau zile, kuna mara mia za hapa. Mbinguni kupo, ndio kupo, kwenyewe kupo tu. Alafu ni mchana ni huko kupo tu. Kuna mara mia hapa. Sasa usizikose hizo. Kumbuka, unapomrejea Mungu, unapomkiri Yesu kwa kinywa chako, Biblia inasema unarejeshewa haki yako. Sasa haki sio mbinguni tu kwamba nitie watu wangu niwape haki zao, wewe pita hivi kwenye uzima milele, wewe pita huku kwa sababu ulikuwa unakaidi maagizo ya watu wa Mungu. Sio hiyo tu, kuna haki ya hapa pia. Ndio maana Biblia inasema haki huinua taifa. Sasa taifa gani? Kuna taifa mbinguni? Kuna taifa mbinguni nawauliza? Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikutanulie kidogo, samani. Nikutanulie kidogo. Wenzetu wanatumia majivu kwa sababu ndivyo ambavyo wanaamini. Lakini lazima tukufundishe misingi ya kanisa la Kilutheri, kwa sababu la Kiinjili la Kilutheri. Kwa sababu usipofahamu unaweza ukaulizwa swali au ukajiuliza swali au ukashindwa kujijibu. Hatutumii majivu. Majivu ilikuwa inawekwa kama alama ya utambulisho wa kwamba wewe unamkiri Yesu hadharani. Tuko pamoja. Lakini kwenye hii siku ya majivu sisi hatuweki majivu kwa sababu alama yetu sisi tunaelewa kwamba haya yote tunayofanya tunafanya kwa misingi ya Agano Jipya. Kwa misingi ya Agano Jipya, alama yetu ya paji la uso tulikwisha kuwekewa tangu siku tunabatizwa, na ndipo ambapo mchungaji alituwekea alama ya ubatizo akasema Bwana akulinde hata uzima wa milele. Sio tu hivyo, ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo anasema Wakristo wake au watu wake waliomkiri wana ile alama kwenye paji lao la uso, anasema hiyo inawatambulisha popote pale walipo. Kwa hiyo sisi hatutumii majivu kwa jinsi ya nje, lakini tuna majivu ambayo tumepakwa kwa alama ya msalaba. Haya ndiyo yanatuwakilisha sisi mbele ya ufalme wa Mungu na mbele ya ufalme wa yule mwingine. Kwa hiyo hata Hata tukitembea mahali fulani wanajua kuna vitu fulani vimetokea katika jina la Yesu. Kuna utambulisho fulani tunakuwa nao. Utambulisho huo Yesu tu pekee yake ambaye ametuwekea hiyo alama. Kwa nini? Hiyo ni ya kiroho zaidi. Ingekuwa ya kimwili sawa. Kumkiri Yesu hadharani wewe unajua. Kwa sababu tukikuona jinsi ulivyovaa tutajua huyu amemkiri Yesu, amemkataa. Tukikusikiliza namna unavyozungumza, tukiona unachanganyia na viunganishi vya matusi, tunajua Yesu umemkiri au umemkataa. Tukikuona jinsi unavyosema uongo, tunajua Yesu umemkiri au umefanyaje. Tukiona unafanya umbea, tunajua. Tukiona una moyo wa ibada, tukiona unamwimbia Mungu, tukiona unahubiri, tukiona unamtolea Mungu, tunajua tu umemkiri Yesu, umemkataa. Lakini kwa jinsi ya rohoni kuna utambulisho ambao tunakuwa nao, ambao huu hata nikiwa peke yangu hakuna anayeniona, sio mchungaji, sio mwinjilisti, sio mzee wa kanisa, kwa sababu wengine wanajificha kwa sababu yao. Hatuokoki kwa sababu yao, tunaokoka kwa ajili yetu na yeye Yesu Kristo aliyetuokoa. Haleluya. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine